Mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz bana, kupitia mahojiano ya DW Diamond bana alifunguka na kuzungumza swala la kuhusu kupata watoto. Unaona bana, lengo la kupata watoto wengi ni kuijaza dunia. Diamond Platnumz bana alifunguka hayo bana. Nyota wa Bongo Flava Diamond Platnumz amesema lengo la yeye kuwa na watoto wengi ni kwa sababu binadamu walipewa maagizo ya Mungu kujaza dunia bana. Kuwa na watoto wengi Diamond Platnumz bana ni kwa sababu mwanadamu alipewa maagizo ya kuijaza dunia. Kupitia kipindi cha DW Africa, Platnumz amesema anajua watoto wake wote walipo kwa sababu aliwapata na wanawake aliowataka na huenda akapata watoto wengine zaidi bana. Diamond bana amesema huenda akapata watoto wengine zaidi. Unaona watoto kwa ZARI the Boss Lady wawili, lakini Tanasha Donna anaye mmoja, Hamisa Mobetto unaona bana na yeye anaye mmoja, unaona. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba tunatakiwa kujaza dunia hii na hivyo ndivyo kazi yetu, na hiyo ndiyo kazi yetu. Sikuwa na mtoto wa mtu ambaye sikutaka kuwa naye. Yani hajawahi kuwa na mtoto wa mtu, yani hajawahi kuwa na mwanamke ambaye hakutaka wala hakutarajia kuwa naye. Kwa hiyo alikuwa na ZARI the Boss Lady, alikuwa na ZARI the Boss Lady kwa sababu alikuwa naye, unaona bana, alikuwa ni ndoto zake. Hata ikitokea kosa lazima niwe na mtu aliyekaa naye kwa muda mrefu, yani hata kama ikitokea kosa kama vile bahati mbaya labda amepata ujauzito, ndio maana inatokea hivyo. Diamond Platnumz bana amefunguka hayo bana kupitia DW Africa bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja akaanza kuweka komenti zao wakazungumza ya kwao. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema kwamba si lazima, alafu kikwao si lazima. Chizi wewe unajaza dunia kwa watoto wa zinaa. Chizi wewe unajaza dunia kwa watoto wa zinaa. Huyu alikuja akasema ya kwamba sio kwa njia ya uzinifu alafu najisifu kabisa, hapana, bali kwa njia ya kisheria ndio ala muumba alivyoruhusu bana. Sio kwa njia ya uzinifu alafu unajisifia kabisa mbele ya watu eti kujaza dunia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini sio watoto wa zinaa, lakini sio watoto wa zinaa. Tumeambiwa tujaze dunia lakini sio kwa watoto wa zinaa. Akaweka emoji za kulia afu akasema rekebisha kauli Diamond. Shabiki yako huyu anasema urekebishe kauli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ingekuwa anachambia gunzi asingelopoka hivyo, akaweka emoji za kulia bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kujaza dunia kwa njia ya halali na sio haramu, tusijisifu kwa kumkosea muumba wetu. Kujaza dunia kwa njia iliyo halali bana, tusijisifu kwa kumkosea muumba wetu bana. Lakini tutafute hela, matajiri hawaowi. Tutafute pesa bana, matajiri hawaowi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bangi sio nzuri, Mungu kaagiza sawa, ila sio kila sehemu unataga zeni unasepa vipi bwana Platnumz? Bangi sio nzuri, Mungu kaagiza sawa, lakini sio kila sehemu unataga zeni unasepa vipi bwana Platnumz? Lakini huyu hapa alikuja akasema lakini sio mitoto ya zinaa, hemu kwanza ndio maana baridi linazidi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unaweza sema watoto wa Diamond ni haramu, kumbe wewe mwenyewe haramu, siri tu zilifanyika. Salehe we, Salehe we, yani we Salehe, we kiboko sana yani. Unaweza kusema watoto wa Diamond Platnumz ni haramu, kumbe wewe mwenyewe ni haramu, siri tu zilifanyika. Huyu Salehe huyu, we Salehe mchokozi sana. Sawa bwana Simba, mbegu unazo nyingi na pesa kibao, jaza dunia baba. Sawa bwana Simba, mbegu unazo nyingi na pesa unazo kibao, jaza dunia bana. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za fire, huru Uhuru bwege kweli na staili yake bana. Lakini huyu hapa kidini, sio watoto wako hao, ni wa mama zao.
Kidini sio watoto wako, hao ni wa mama zao, lakini dunia yenyewe ndogo jamani, na joto hili dunia yenyewe ndogo. Diamond bana, unataka kujaza dunia, dunia yenyewe ndogo hii na joto hili bana. Lakini wakisheria inapendeza zaidi, lakini wakisheria inapendeza zaidi watoto wa zinaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba na uzuri ana pesa ya kuhudumia, na uzuri ana pesa ya kuhudumia, kwa hiyo unasifia uzinifu, kwa hiyo unasifia uzinifu. Lakini huyu hapa yuko sahihi kabisa, lakini wanaotakiwa wa halali na sio watoto wa nje ya ndoa. Yuko sawa kabisa, lakini wanaotakiwa ni wa halali na sio watoto wa nje ya ndoa. Hii nimeipenda sana. Walisema sana, walisema Hamisa katengeneza mimba, lakini wataijazaje dunia, lakini wataijazaje dunia? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba amekaa vizuri sana hii. Mbalimbali waliweka komenti zao. Hebu na wewe naweka komenti zako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, ni kweli Diamond anachokifanya ni kujaza dunia kama Mwenyezi Mungu alivyotuagiza? Weka komenti yako kwa wewe unavyojua na mawazo yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.